Kikosi maalum cha walinzi wa rais waliokasirishwa wakifunga njia kuelekea makazi ya rais na maofisa katika mji mkuu wa Niamey siku ya Jumatano, na baada ya mazungumzo kuvunjika wakikataa kumwachilia rais huyo, chanzo cha rais kilisema. Sisi vikosi vya ulinzi na usalama tumeamua kuondoa utawala wa rais, alisema Kanali Meja Abdramane katika hotuba yake kwenye televisheni akiwa amezungukwa na wanajeshi wengi 9 waliovalia sare. Walisema taasisi zote nchini zitasitishwa, mipaka itafungwa na amri ya kutotoka nje imewekwa hadi taarifa zaidi. Jumuiya ya Kiuchumi ya Nchi za Afrika Magharibi ECOWAS na Umoja wa Afrika zishutumu kile walichokiita jaribio la mapinduzi. Chanzo kilicho karibu na Bazoum kilitumia neno hilo hilo kikisema kwamba mpango huo hautofaulu. Mkuu wa ECOWAS amesema rais alikuwa anaelekea Niger katika jitihada za kutafuta upatanishi baada ya msukosuko wa hivi punde kulikumba eneo hilo. Hii ni Nia Media, usisahau kusubscribe, kushare pamoja na kulike.